Habari, mimi naitwa Mark David na leo nataka nikuletee mambo matano muhimu ya kuzingatia unapochagua eneo la biashara. Unajua mwaka unakimbia sana na tunaelekea katikati ya mwaka. Bila shaka watu mnapambana, lakini mpo very smart kwenye kutimiza malengo mliojiwekea kabla ya mwaka haujaisha. Lakini ninapozungumza sasa, kuna mtu ana wazo, anataka kufungua biashara yake. Basi leo nitaongea kitu kimoja muhimu sana kwa mjasiriamali ili aweze kufahamu, hasa yule ambaye sasa hivi anawaza anataka kuifungua kijibiashara chake. Ni muhimu kuchagua eneo vizuri au mahali utakapofanyia biashara. Kama unavyojua, lengo la biashara ni kuuza ili upate pesa, na ili uuze unahitaji watu ama wateja. Hivyo hakikisha unachagua eneo utakalofanyia biashara lina watu wengi wa kutosha kiasi kwamba utaweza kuuza zaidi na kwa haraka, sababu mauzo yakiwa chini na mzunguko wa biashara ukiwa mdogo, biashara itakufa. Lakini jambo la pili, chagua eneo ambalo ni salama kwako na kwa wateja wako. Usiweke biashara yako eneo ambalo lina matukio ya uhalifu, yani wizi, ujambazi na kadhalika, yani mali zako hazitakuwa salama, lakini pia wateja wataogopa kuja. Lakini jambo la tatu, kodi ya pango. Chukua fremu ambayo una uhakika ni nafuu kwako, kwamba kwa mauzo ya biashara yako utaweza kulipa kodi bila usumbufu. Usijejikuta faida yote inaishia kwenye pango, wewe ukabaki huna kitu. Hii ni hasara kubwa sana. Lakini jambo la nne, chagua eneo la biashara kulingana na hadhi ya biashara yako. Bei ya bidhaa zako ni kiashiria cha kwanza kujua umelenga wateja wa kipato gani, kipato cha juu, kati, chini. Hivyo weka biashara yako mahali ambapo itaendana na kipato cha wakazi wa eneo hilo, ambapo wataweza kumudu bei ya bidhaa zako. Kinyume na hapo, biashara yako itakosa wateja. Lakini jambo la tano, eneo, hakikisha unaweka biashara eneo linalofikika muda wote, yani kwa maana ya majira, vipindi na misimu. Kwa mfano, kipindi cha mvua au masika, maeneo mengi yanakuwa ni shida kupitika au kufikika. Hivyo ikiwa biashara yako wateja watafika kwa kipindi fulani tu, sio muda wote wa mwaka mzima, mauzo haya hayatakwenda vizuri na utakimbiza wateja. Hivyo zingatia hivyo vitu vitano, uchague location nzuri kwa biashara yako uweze kuuza vizuri na kufanikiwa. Hii ni Simamia TV. Jina langu naitwa Mark David. Endelea kutufollow kupitia social media zetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Simamia TV. Lakini nikukumbushe tu kwamba Morogoro School of Journalism wanakutangazia muhula mpya wa masomo. Wewe ambaye unataka kujiunga na chuo cha uandishi wa habari, basi sehemu pekee ya kuweza kutimiza ndoto zako ni Morogoro School of Journalism. Mimi naitwa Mark David. Ciao.